Kubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupata fursa hii ya mwanangu kupata ubalozi. Nafikiri nafasi hii wangepata watu wengi, lakini imeweza kuonekana mimi, kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kikubwa niseme tu kwamba hii ni fursa kwa sisi wachezaji. Nafikiri fursa hizi mara nyingi wanakuwa wanapata sana, ukiangalia wa act movie, bongo movie, ma celebrities wengine. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji nafikiri ni fursa na inatufundisha kwamba tunapata nafasi ya kujibrandi, ya kuwa na nidhamu. Nafikiri unapata fursa ya kuweza kupata matangazo, lakini pia sio wewe binafsi, hata wale ambao wanakuzunguka kama hivyo. Juhudi zangu, nidhamu yangu, nafikiri imeweza kumpa mwanangu baraka na kumpa, naweza kusema, ubalozi. Kwa hiyo ni fundisho, lakini pia niseme tu kwa namna moja ama nyingine niwashukuru nyinyi kwa siku zote, mmekuwa ni watu ambao mnanisupport, mnaniunga mkono. Ukiangalia kama hivi ujio wenu wa wingi kabisa, kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo la heri, nawashukuru sana. Lakini kwa shukrani zangu zingine niweze kuzitoa kwa Kids Empire, kwa sababu wao wameweza kuniona mimi, wameweza kunipa fursa hii na si mtu mwingine. Kwa hiyo niwashukuru sana, na nachoweza kusema nawaahidi kufanya kazi yao kwa kuwaunga mkono na kuhakikisha kwamba hawatojutia kuweza kuingia mkataba na mwanangu. Kwa hiyo nitawapa support kwa namna moja ama nyingine. Asante sana. Pili, masuala ya kimkataba mara nyingi yanakopo ya kati ya mteja na pamoja na mhusika, lakini mimi ngoja niweke wazi, ni mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo lakini katika mkataba huu bado kuna vipengele ambavyo vinatuambia kwamba tunaweza maongezi yakaendelea au biashara ikaendelea pale ambapo wanaona kwamba yeye anapata na sisi tunapata. Kwa hiyo ni mkataba ambao uko wazi. Nilivyosema awali, mimi nimetokea katika kempu ya timu ya taifa, kwa hiyo na sherehe bila baba inakuwa hainogi. Kwa hiyo mimi kwa sababu sipo hapa hapa tu tutakata keki kwa ajili ya mwaka mmoja, lakini maandalizi mengine ya sherehe yatakuwepo baada ya mimi nikiwa niko free.
Tutegemea kuona Mohamed Hussein akiwa ana vitu vya Kids Fashion kwenye.
Kama nilivyosema, mhusika mkuu kabisa ni Malaika, lakini Malaika asingefika hapa kama bila mimi. Kwa hiyo mimi niko nyuma yake, mama yake pia yuko nyuma yake, kwa wote kwa pamoja tutasupport kuhakikisha kwamba anakuwa balozi mzuri na kuhakikisha kwamba makampuni mengine au watu wengine wanapata fursa kuja kufanya kazi na sisi. Swali gumu, lakini nafikiri ni mfumo, mifumo iko tofauti ya kiuendeshaji, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo huko ambapo nasema yetu tutafikia, lakini kwa sasa hivi nafikiri hapa tu ambapo tupo ndipo tulipo. Issue ya ubalozi ilikuwa ni muda mrefu tokea Malaika tu amezaliwa. Kwa hiyo ndugu zetu hapa Kids Empire Fashion walituomba tuweze kufanya nao kazi, lakini tukawaambia kwamba tusubiri kwa sababu bado ni mtoto, lakini bado anakuwa. Kwa wakati ukifika nafikiri tutaweza kufanya nao kazi, lakini tunashukuru kwamba ndugu zetu walikuwa ni wavumilivu na hatimaye leo tumeweza kufanya kazi kwa pamoja. Niseme kwanza management ni muhimu. Lakini pili, unajua unaweza ukawa na followers wengi katika mitandao ya kijamii, lakini mimi nasema kila siku nidhamu yako ndo mjumuisha kila kitu. Unaweza ukawa na followers wengi, lakini nidhamu yako kama haipo vizuri, basi ina maana hata watu kwa njia moja ama nyingine watakuona kwamba ni mchezaji mzuri au una followers wengi, lakini wakiangalia nje ya uwanja nidhamu yako haifai kuja labda kukupa balozi au kukupa kazi yao kwa ajili ya kuweza kushawishi watu, umeona. Lakini kikubwa ni toito kwa wachezaji wenzangu, kama nilivyosema, hii ni fursa. Mpira sasa hivi umekuwa ni biashara. Ukitoa dakika 90 za uwanjani, kuna maisha mengine nje ya uwanja. Kwa hiyo tujitahidi kugeuza miguu yetu kuwa biashara nje ya uwanja. Yeah.
Na mimi niongezee hapo kwenye mpaka tunafanya kazi na Mohamed, biashara yote ile ukiona unafanya biashara na watu, cha kwanza kabisa ni mahusiano. Sababu mpaka mtu anafikia extent ya kukupa hela, mnafanya biashara au mnafanya chochote kile katikati, cha kwanza ni mahusiano. Mahusiano yetu sisi yameanza muda mrefu. Kwa hata kwa wachezaji wengine, ili waweze kufanya kazi na watu wengine, cha kwanza kabisa ni kutengeneza mahusiano na hao watu. Ukiona watu fulani wanaweza kufanya biashara na wewe, anza kujiweka karibu na wao. Mwisho wa siku mambo mazuri yatatokea.
Kuna swali.
Kikubwa kwamba kama nilivyosema, mpira sasa hivi umekuwa ni biashara kubwa, na ukitoa zile dakika 90 za uwanjani, nje ya uwanja pia inabidi tujitahidi kutengeneza kipato kupitia kazi yetu. Kwa hiyo kwenye swala social media zangu mimi, kama nilivyosema, tayari nina watu nyuma ambao wanafanya kazi kwa ajili yangu, kwa ajili ya kunibrand, kwa ajili ya kutengeneza, kutafuta opportunity nyingi, kwa ajili ya kutafuta makampuni, kwa ajili ya kutafuta ni kila njia kuhakikisha kwamba nje ya uwanja nakuwa na kipato ambacho kinatokana na kazi yangu ya mpira. Kwa hiyo kikubwa ni kama nilivyosema, kujituma, kujitambua na kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Na hawa watu ambao wako nyuma yangu ndio watu ambao wakati mwingine wako wanaendesha social media zangu.
Ni swali hapa. Ni nini ambacho unataka kutengeneza kwenye biashara kati mambo ya
Kikubwa kwamba sasa hivi tunacheza, lakini itafikia kipindi sitoweza kucheza. Kwa hiyo wakati huu ambao nipo nao ndio wakati wa kuhakikisha kwamba ili jina langu ambalo nipo nalo la kulitengenezea plani, kwa maana ya kwamba siwezi kuja kuamua kwamba nianzishe labda kampuni kipindi ambacho nimemaliza, kwamba nimemaliza, nasema bana leo na staff ndo naanzisha kampuni, itafeli tu. Lakini kipindi nacheza kwa taratibu taratibu, kupitia jina langu na watu ambao wananisupport kama nyinyi hivi mnanisupport, kwa taratibu taratibu tutakwenda, hatimaye siku ambayo nitasema bwana sasa leo na staff, ina maana tayari kuna kitu tayari nishakitengeneza, na maana kutakuwa na mwendelezo mzuri.
kuona anastiki kwenye engo ya wachezaji? Kuna namna labda itatengenezwa, ungesikiza kidogo au utanijibu wewe?
Asimi kwa nani?
Labda Tshabalala, labda kuna namna utaitengeneza ihusike na mambo ya michezo tu, kwa sababu sasa hivi tunaona ni nguo za kuvaa tu kwa vijana na nini, fashion vitu kama hivyo. Kwa sababu ni mchezaji wewe na hatujaona product yoyote ya kimichezo, kwa sababu wewe ni mchezaji, labda hii M15 unaibrand vipi na plani gani ambazo zipo, labda tukaiona ikaingia kwenye mambo ya michezo, zikaja bidhaa ambazo zimeandikwa M15.
Sawa, nafikiri M15 tunapoelekea inaendelea kukua, lakini pia tutaifanya itakuwa ni kama kampuni kubwa. Kwa maana kwamba ikiwa kampuni itakuwa inagusa kila engo, kwa maana tutakuja katika sehemu za michezo, lakini kama unavyoona tuna brand zetu zingine, kama unavyoona sasa hivi tuna TV online. Kwa kila sehemu tutagusa, lakini pia hata hiyo sekta ya michezo pia tutagusa kama kampuni.
Mohamed Hussein Zimbwe JR akiwa anakata keki mara baada ya kuweza kufungua duka lake likiwa inaitwa Kids Fashion Empire, na yupo na mke wake pamoja na mtoto wake. Mwana yake anafikisha mwaka mmoja na anakuwa anakata keki kwa ajili ya upendo, kwa sababu familia yake ipo hapo mbele, ikiwa amefanya jambo kubwa sana. Ni kitu kikubwa kwa wachezaji. Tumeona wachezaji wakubwa wakubwa wakiwa wana mafanikio makubwa, lakini baadhi ya wachezaji wamekuwa hawana falsafa kama hii. Kwa hiyo ni jambo la kuweza kumpongeza beki wa Simba, lakini pia beki wa timu ya taifa ikiwa ameitwa katika kikosi cha wachezaji ambao wanaenda kwenye kushiriki michuano ya AFCON na Watanzania Niger pamoja na Algeria tarehe 4 pamoja na tarehe 8.
Kwa hiyo kama unavyoona tukio, beki wa mpira licha ya juzi kupoteza dhidi ya watani wao, lakini haimfanyi kutoweza kufungua duka lake na kuweza kuwa furaha ya kuweza kukata keki akiwa na mwanaye. Maumivu ya mpira yameisha, kilichobaki ni kuweza kusherehekea na kuweza kutengeneza maisha sasa. Kwa hiyo
Jamani, huyu ni brand ambassador wangu, kwa hiyo
brand ambassador
brand manager, sorry,
na manager wake anaweza
brand manager wangu. Kwa hiyo kila kitu ambacho nakiona kwenye social media na kila kitu kienda sawa, lakini shukrani kwake na tunaanza na keki kwa upande wake.
kumlisha keki. Brand manager anaweza kumlisha keki. Lakini tunamwona Mkenge, hatujajua kwamba ataweza kupata keki au vipi. Yupo pembeni.
Nafahamu
Anaitamani mali, lakini tuone kama mali itaenda kwake.
mimi kama balozi,
Mkenge huyo.
ni balozi wa kampuni ya
Wakina Kosa alikuwa anaongoza moja. Sasa ukiona mtu kama Mohamed Hussein
Game.
mwanaye kuweza kufungua pamoja ni jambo la heri, na hii inafanya kuweza kuwainua wachezaji wengine ambao kimsingi wanakuwa kama wamejisahau, wapo katika timu kubwa wanapata pesa, lakini wanakuwa hawafanyi vitu vya maana. Tumeona kuna wachezaji wengine ambao wametumikia Simba na Yanga, unakuta mchezaji mpaka anastaafu au anaachana na timu, hana hata nyumba kukaa, hana kipato chochote. Sasa Mohamed Hussein ni mtu ambaye anatumia akili nyingi na naamini anawainua vijana wengine ambao wanacheza nao mpira hata wa pembeni, ili waweze kumwangalia na kuweza kufanya kama yeye. Kwa hiyo tumpongeze kwa kile alichokifanya na ni kitu kizuri.
Ni fundisho labda kwa wachezaji wa Kitanzania ambao wanacheza soka na kulipwa katika vilabu mbalimbali ama klabu mbalimbali, Simba na Yanga, Azam na Coastal Union na timu nyingine, labda wawe wanajiendeleza katika mambo nje ya mpira.
Ya, ni fundisho, na mara baada ya hii nafikiri tusubiri kuona kwa wachezaji wengine wataweza kufanya kama Mohamed Hussein, sababu sio kila mtu anaweza kufanya hiyo.
Wapi unamuona?
Unaweza kuwa na pesa unayo, lakini kufanya kama Mohamed Hussein ikawa ni issue. Kwa hiyo nafikiri ngoja tuone atafanya nini.
Okay, labda kwa unavyoona tu wewe tofauti ya Mohamed Hussein nidhamu.
Naona ukiwa uwanjani ni namna yake iko chini na tunaona performance yake nzuri. Nilikuwa naangalia leo